Ushamba sana.
Ushamba vipi bwana ndugu yangu?
Mimi nakwambia una ushamba sana.
Ah, yaani ujue nini?
Huwa
Niko naikaeka vitu sawa afu ndo nitoke mwanangu. Si unajua?
hivyo unakuwa unazingua hivyo. Nakwambia ukweli. Safi kwema? Hivyo unakuwa unazingua hivyo kwa sababu mtu unakaa unasimama hapa, watu wote wanapita wanakuona, na unakuwa kama mlinzi sasa.
Sasa Sana tunaelewa.
Wakati wewe simu umepiga mapema sana. Unazingua hivyo sasa.
Nanga, vitu vingine sio vya kucomplain, eh?
Ah, kucomplain lazima, kucomplain lazima kwa sababu wewe ulichokifanya, wewe umenipigia simu mimi asubuhi sana.
Kwani wewe umetumia dakika ngapi kukaa? Hmm? Eh, eh.
Sijui unanielewa. Mpaka nikasema ndugu yangu ana shida gani? Kimemkuta kitu gani? Mimi nafanya harakati na wahi nije kukuangalia mwenzangu umepatwa na nini? Eti unakuja kunigandisha tena mimi hapa masaa yote nimekaa na ganda na kusubiria wewe. Sasa ndo mambo gani haya?
Wewe vipi bwana? Basi nisamehe bure ndugu yangu, kwa sababu kwenye matatizo inabidi tuwe wote na kwenye furaha inabidi jambo nilokuitia hapa. Sio kama eti labda limekuumiza.
Hebu nisikilize, kama ni swala la kuondoka tuondoke tukafanya hilo jambo.
Twende wapi? Twende wapi?
Wewe umenitia nini?
Ah, we Nanga bwana. Yaani mi siku ya leo mwenzio sijisikii hata kutoka. Sijisikii kabisa kutoka.
Una hela.
So hela na raha. Unaelewa?
Unaweza ukawa na raha bila hela.
Yaani mtu fulani hivi niloshiba starehe. Ndio unanielewa? Ndio maana nikasemaje, ndugu yangu ngoja aje kwanza ili nimpe michapo, ninukuu.
Haya basi nigie na mimi, nigie hizo sahani na mimi basi hata pleti mbili kama kula nili.
Sani za nini bwana wewe, acha ulo.
Wewe style unazungumza style gani sasa hapa? Pombe.
Acha ulo. Acha ulo.
Pombe hapa.
So pombe. So pombe wala nini?
Mtu akiwa na hasira je anaweza kukupiga. Mimi nakwambia serious. Mtu akiwa na hasira anakupiga.
Ah, yaani
Kweli nakwambia, nakuchana. Mtu akiwa na hasira anakupiga. Wewe hujajua mimi niko kwenye situation gani?
sasa
Unapiga simu ile jo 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 jo. Nakuja hapo unaniambia umeshiba starehe. Haya kama msosi nipe, kama pombe nipe, unaniambia sio.
yaani iko hivi Nanga. Sijui kwa kuwa tu nimeitwa J. Yaani kuna vitu vinakuja kama zali la mentali. Yaani unajua sisi wenye majina yetu ya JJ, ipo one day unakutana na zali lako. Unaelewa? Ndo kama mimi jana. Mungu sio Asumani mwanangu.
Uko tayari.
Ah! Bora ingekuwa hela hiyo, ni zaidi ya hela. Nimeokota chombo iko baba. Nimeokota chombo iko.
Almasi. Almasi. Auza hapo.
Sio almasi bwana wewe, sio dhahabu. Dadeki. Alafu sasa huwezi amini. Mimi nilikwambia, alafu wewe ujue unakuwaga unanidharau wewe. Mimi nimekwambia, mimi ninavyoonekana hivi, mimi nina mvuto wangu, alafu mimi handsome nikinyoa. Eh? Mtu kadata mwenyewe, kadata mwenyewe. Nikasemaje, huu brother huu lazima nije nimhakikishie kwamba mimi mwenyewe nakamata piskali. Ipo hapa. Ndani imetulia tuli bwana, yule mtoto ana mambo brother. Yaani unavyotaka wewe na yeye anataka hivyo hivyo. Napokuambia. Yaani mimi kuna vitu kanifanyia sijawahi kufanyiwa na mtu mwingine yoyote. Yaani ananipa, ananipa tena. Sijui unanielewa? Nikirelax, nikicalm down, ananiboost. Sasa nikasemaje kwa jinsi yeye alivyo, kwa sababu hata nilikuwa naangalia angalia naye picha picha hivi. Ana mashoga wazuri. Yaani ukizungumzia marafiki hivi, ana marafiki wazuri. Nikasema ngoja nimuite brother zangu. Mimi nikiongea naye tunaweza tukafanya jambo. Yaani mimi kanielewa, yaani kanielewa kindaki kindaki hadi yeye mwenyewe anasema mimi sijawahi kupata mwanaume kama wewe. Yaani mimi nakupenda wewe from the heart ndani humu. Na mimi nikamwambia don't worry.
Toka toka.
Mimi ni wako.
Katoka hapo mwana.
Asi ananiambia mtaa wapi unaitwa sijui Cape Town, kitu kama hicho. Cape Town kule Cape Town, sema nyumba ndo sijajua. Anatokea mitaa ile. Umeelewa?
Wewe mjui ndio mara kwanza mmekutana na huyo mtu.
Mimi simjui. Yaani mimi ujue sijawahi kumuona. Yaani hata kuzurura kwangu kote Cape Town kule mimi sijawahi kumuonaga. Unanielewa? Ila yeye tulivyokutana naye tu.
Yupoje? Yupoje?
Ah, so mnene. Mwembamba fulani hivi, afu ana kakijungu. Unaelewa?
Kama kimerudi nyuma hivi.
Ehe, kimerudi fulani hivi.
Ana shingo ndefu hivi. Kwenye masikio kaeka eleni tatu.
Ehe.
Eleni tatu, ana kipini.
Afu anacho hapa.
Hapa anakata wei hivi.
Bwana we bwana we.
Si ndio wewe?
Anakata wei.
Wei hapa.
Yeye yani ile pale kama fashion fulani hivi.
Si ndio kachana hivi wei hivi?
Ehe.
Mrefu. Ah, mwanangu kanipa tano.
Kumbe unajua, eh? Unajua?
Tano.
Ah, sasa ana mashoga zake watatu.
Tano. Kanionyesha.
Anaitwa?
Aisha Utamu.
Yeye aitwa Aisha bwana, kaniambia yeye Aisha.
Anaitwa Aisha Utamu. Yeye kama anaitwa nani?
Hmm?
Kama anaitwa nani?
Nasra.
Sio Nasra, Aisha Utamu.
Aisha.
Anaitwa Aisha Utamu. Si ana mimacho mikubwa mikubwa hivi kama gololi meupe.
Ndio bwana. Macho ya kungu sexy, kijicho fulani hivi limetoka safi kabisa.
Ehe. Ah. Ila umetumia mpira, si ndio?
Mpira wa hivyo Nanga anavyokuambia yule mtoto ana mambo fulani hivi. Kuna muda ujue unajisahau kama ndo wewe, anautumikisha mwili wako kama remote. Sasa mimi nitakumbuka mambo yote?
Ah.
Ah!
Yeye.
Yupo ndani huku, wewe njoo muone.
Umeona yule? Umemwona yule?
Njoo muone.
Umeona yule? Mimi kwanza ananijua vizuri.
Anakujua?
Ananijua vizuri.
Masia.
Huyo nishamtoa kwenye masekeseke kibao yule chooni pade.
Njoo.
Chooni walikuwa wanamfanyia umafia chooni pade. Mimi hapa ndo nimeenda kumtoa mpaka nampandisha bajaji. Na bado akaja kunipa lawama, akamwambia wale achana nao tu. Wao nafikiri wafawasi wanajiua wenyewe. Yule kawaka. Yaani yule mwenzio anagawa makusudi, anajifanya kama anamtunuku mtu, yule kawaka.
Wa Aisha.
Eh.
Nasra, yani wewe Nanga tatizo wewe bana.
Si mrefu.
Unapendaga kuangalia vitu kwa jicho baya.
Si mrefu.
Mrefu.
Ana kiuno kidogodogo. Ana kishepu fulani afu kama makalio yamerudi nyuma hivi.
Hatari
Ana eleni tatu kwenye masikioni hivi.
Yes.
Moja, mbili, tatu.
Fashion Ah.
Ana kipini hapo. Macho yake makubwa hivi, meupe.
So makubwa, jicho kungu fulani.
Si ndio mekubwa hivi meupe. Ana kawe hivi. Je?
We ipo Yaani mnyamwezi yani ukimwona.
Huyo Aisha Utamu. Ndio huyo anaitwa Aisha Utamu. Anavaa vikuku vingi miguuni.
Ah, viwili tu.
Vingi.
Vingi umemuona bwana eh.
Ah, mimi nakwambia huyo anaitwa Aisha Utamu. Aisha Utamu. Sasa ehe, Cape Town anakokaa kuna baa kwa nyuma.
Ah, mimi sijajua vizuri, akaniambia anakaa Cape Town.
Yeye. Yeye la mwanangu hapo sema utawala ujue unaweza ukatembea na mtu ambaye mwenye aliwasilika na usiambukizwe. Yaani kama utakuwa umefanya ngono fulani hivi fresh, unaweza usiambukizwe. Sasa kama ndio ulichokifanya hiyo ndio changamoto. Wewe hapo cha msingi mwanangu, je, wewe hapo baadaye baadaye oga maji nini?
Wewe unamjua vizuri Nanga. We njoo mchungulie. Au ngoja nikuonyeshe nilimpiga picha. Yaani wewe mwanangu unapendaga kuangalia vitu kwa jicho baya. Wewe unaweza ukasema labda hapa huyu hapa. Umeona huyu mchumba? Ah, una Haya. Ngoja picha yake. Haya. Umeona? Umeona?
Si huyu ndo nakwambia mimi sasa. Si huyu. Huyu Aisha Utamu mdogo wa Kisadi. Mimi namjua huyu, afu unakuja kuniambia mimi bwana simjui bwana. Mimi unamjua vizuri. Si huyu? Au hii picha sio?
Ndio yeye huyo.
Huyu namjua, ndo huyu. Sasa sikilizia hapo hapo, si unakaa nini mwezi mmoja si wiki mbili afu unaenda kupima unaangalia. Eh, wewe sikilizia tu hapo. Au sikilizia miezi mitatu unaenda unapima. Huyo kawaka.
Huyu unamjua huyu Nanga?
Namjua vizuri huyu anaitwa Aisha Utamu, namjua vizuri. Yaani sio kumjua kawaida, namjua vizuri sana. Sijui unanielewa. Yaani namjua kuliko anavyojijua. Huyo mimi nishamtoa kwenye masekeseke kibao. Huyo si ndio alishawahi kusema huyo kama Yanga anaweza akadraw na Mamelodi aikwe yeye na watu watano. Na akaekwa huyo. Kwani mimi simjui huyo? Ah, huyo mwenzo anaugawa. Yaani sisi tunaojua. Tunajua huyo ana umeme, serious nakwambia huyo ana umeme. Sema usijali. Mimi kama umeniitia hilo mwanangu, wewe cha msingi hapo mboga za majani nyingi, piga mwanangu tizi, sikilizia mwezi wako mmoja kapime.
Wewe au ngoja nikuonyeshe picha nyingine. Wewe Nanga unaweza kuwa unamuona.
Sasa hizi picha zina tofauti gani na hii? Zina tofauti gani? Huyu ndo Yesu kakwambia anaitwa Nasra sio na? No. Wewe cha msingi hapo. Mimi ninachoweza kukushauri, sikiliza ndugu yangu. Kwanza kupata ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Unaweza kupata ukimwi afu ukaendelea na maisha yako vile vile. Si unanielewa? Mimi kwanza ninachoamini mpaka sasa hivi unaweza kwa wewe haujaathirika. Ila pambana na uangalie afya yako.
Eti.
Wewe pambana.
Sema umesikia brother? Wewe unachoongea kweli.
Ndio huyo.
Unajua yupo ndani humu hapo.
Huyo mimi namjua anaitwa Aisha Utamu. Wewe ukifika muita Aisha. Afu asipocheka sio mimi. Kwa sababu huyo mwenzo ana kawaida. Watu wote wanatembea nao anawaandika. Watu haujamwona asubuhi ana chat chat hivi labda.
Si mwana. Kwa hiyo ndo unaenda kumtoa.
Ah, nimtoe mimi kwako. Mimi naingia zangu mtaani, mimi siko nakusikilizia wewe hapa, mimi nimekuja yai kukuja kusikilizia wewe labda issue ya shukrani. Ila sio kusema labda mimi mimi unamjua. Yaani hapo lazima atakuwa kashatuma voice note. Wewe sio unasema umempiga picha. Mwanzo anaweza kukupiga picha kibao. Huyo mwanzo anakala ushahidi kibao. Huyo katembea na kila mtu wewe Anatembea na kila kitu.
Kwa hivi mimi naweza nikawa naumwa hivi, mimi naweza nikapata ugonjwa.
Ah, sasa hapo kupata inategemea vurugu zenu zilikuwaje. Kama umefanya ngono salama mbona fresh? Hujatumia mpira. Hapo sikiliza mwezi mmoja kapime. Sema hata ukikutana nao umesikia. Watu wengi wanaishi na presha. Cha msingi fanya mazoezi, kula mboga za majani, mrudie Mungu wako. Hiyo fresh basi je. Acha
Motherfucker. Motherfucker.
Baba vijana.
Fucker.